Leo katika recap ya movie ninakuletea movie inaitwa Extraordinary, na hii sio movie ya kawaida, ni series, yaani kuna season 1 na season 2, na hii imetoka mwaka 2023. Basi karibu, tulia na sikiliza movie yako. Movie hii inaanza kwenye dunia ya ajabu. Kila mtu akifika miaka 18 anapewa nguvu ya ajabu. Wengine wanapewa nguvu za kuruka na wengine wanapewa nguvu za kucontrol vitu. Jane, mwanamke wa miaka 25, lakini hadi sasa yeye hana nguvu yoyote, jambo linalomfanya awe na uchungu mkubwa sana. Siku moja akiwa kwenye interview ya kazi, anagundua kuwa bosi wake ana nguvu za kulazimisha watu waongee vitu vya ukweli. Anajikuta akiongea mambo yake mengi sana na mambo mengine ya kuaibisha sana. Jambo hilo linamfanya akose kazi. Jioni ile Jane anakutana na mpenzi wake Luke. Wawili hao wanafanya mapenzi. Walipomaliza kufanya mapenzi, Luke anamsubiri Jane aende chooni, alafu yeye anapaa na kukimbia kwa kupitia dirishani. Na Jane anajisikia vibaya sana na anahisi anadharauliwa, maana hiyo imekuwa ndiyo tabia ya Luke. Kila siku baada ya kumaliza mapenzi, yeye huruka na kuondoka, na haondoki kawaida, bali anamtoroka. Siku iliyofuata inamuonyesha rafiki yake Jane ambaye wanaishi pamoja, anayekwenda kwa jina la Kerry. Kerry alikuwa akifanya kazi kwenye ofisi ya mwanasheria, na nguvu za Kerry zilikuwa ni kuruhusu nguvu za wafu zitumike katika ulimwengu wa sasa, na kwa maana hiyo wanasheria walimpenda sana, walikuwa wakimtumia kwenye kesi mbalimbali, kitu ambacho mara nyingine baadhi ya wateja walimchukia sana Kerry. Mchana Jane aliporudi nyumbani, anamkuta paka amesimama mlangoni kwao, na Jane alijua kwamba paka huyo amepotea, akamfungulia mlango na kumruhusu aingie ndani. Jane anapoingia ndani anamkuta mpenzi wa Kerry anayejulikana kwa jina la Cash. Cash alikuwa akijaribu kuvaa nguo za superhero. Jane akaanza kumcheka sana. Cash akaona aibu, basi akaamua kutumia nguvu zake, na nguvu zake zilikuwa ni kurudisha muda nyuma. Akarudisha muda nyuma kidogo na haraka akaenda kufunga mlango ili Jane asimuone. Muda huo huo Kerry alifika nyumbani huku akilia, maana alikuwa amechoshwa sana na kazi yake, na rafiki yake Jane akamshauri aache kazi, lakini Kerry hawezi kuacha kazi, kwani yeye ndiye anayemsaidia mpenzi wake Cash, kwani kwa sasa Cash hana kazi yoyote. Baadaye jioni Jane anaenda kwenye date na Gordon. Gordon hapendi kugusana na watu wala kushikana mikono na watu bila kuvaa gloves, kwa sababu yeye nguvu zake ni za ajabu sana. Pale anapogusana na mtu, yule mtu anafika climax, yaani anafika kileleni. Nadhani wakubwa wenzangu tumeelewana hapo. Baada ya kupata chakula kizuri cha jioni, wanaamua kwenda nyumbani kwa Jane, lakini bwana Gordon akasisitiza hatutaka kutumia nguvu zake. Alitaka kumwonyesha Jane kama bila hata kutumia nguvu zake anaweza kumfikisha juu kabisa, yaani kileleni. Akaamua kuchukua karatasi ya plastiki na kuziba sura yake, alafu akaanza kumbusu Jane. Maana si mnajua Gordon akimgusa mtu, huyo mtu anamaliza hapo hapo. Jamaa akajitahidi sana, lakini kumbe alikuwa na nguvu kisoda, hakuweza kufanya lolote. Ilimbidi Jane afeki ili maisha yaendelee. Na wakati wa kulala ulipofika, jamaa akaweka mito katikati yao ili Jane asiweze kumgusa. Muda huo Keshi na Kerry walikuwa bado wako mtaani, ambapo ghafla mwanaume mmoja asiyeonekana akampokonya Kerry simu na kumwambia nipe pochi. Kwa ufala wa Kash anaacha kurudisha muda nyuma ili aweze kumsaidia mpenzi wake, lakini yeye anamrushia yule bwana wallet yake na kukimbia. Na walipofika nyumbani, Kash akaanza kujisifia kwamba umeona nilichomfanya yule bwana, na sasa ninaanzisha kikundi cha superheroes. Siku iliyofuata asubuhi, Jane akaamka na sasa alitaka kumshika bwana Gordon ili angalau asubuhi hiyo afikishwe kileleni, lakini alipotaka tu kumshika, paka akarukia kitandani na kuanza kupiga makelele hadi jamaa akaamka. Gordon akaamua kuondoka, akamwambia Jane hawatowezana. Watatu wao wakiwa wanapata kifungua kinywa, wakaamua kumpa yule paka jina Jizlord. Siku ile jioni, Jane akaamua kwenda kwenye pati ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mdogo wake. Jane akiwa ndani ya teksi akagundua kuwa dereva ana nguvu ya kujua mtu atakufa lini, lakini dereva yule hakutaka kumwambia Jane atakufa lini, lakini akampa tahadhari ya kuwa mbali sana na dubu, na dubu kwa Kiingereza anaitwa bear. Jane akiwa njiani akapigiwa simu na baba yake mzazi. Baba yake akamtahadharisha asilete ugomvi anapokuwa kwenye sherehe za dada yake. Sini inayofuata Jane anakutana na mama yake. Mama yake Jane anajulikana kwa jina la Mary. Mama huyo ana nguvu za kuiamrisha teknolojia, yaani mfano anaweza kufuta message kwenye simu, anaweza kuzima TV au anaweza kubadilisha kipindi kwenye televisheni, ingawa baadhi ya vitu kwenye teknolojia vinamshinda. Na mama huyo akiwa na mpenzi wake anayeitwa Ian.
Na Ian alikuwa na nguvu za kutambua hisia za mtu. Na mdogo wa Jane anajulikana kwa jina la Andy. Andy na Jane wanashare mama, lakini kila mmoja ana baba yake. Na siku hiyo Andy alikuwa anatimiza miaka 18. Na kumbuka, kwenye ulimwengu huo kila mtu akifika miaka 18 alikuwa anapewa nguvu. Basi siku hiyo ilikuwa ni siku ya Andy kupewa nguvu zake. Jane akaanzisha mjadala, akasema, mdogo wangu, yamkini na wewe usipate nguvu zozote. Watu wakabishana sana pale ndani. Jane akawaacha, akaamua kuendelea zake kuenjoy. Baada ya muda kufika, Andy akapuliza mishumaa. Watu wote wakakaa kimya wakisubiri Andy apate nguvu zake, lakini hakuna kilichotokea. Jane akawaangalia huku yeye akiendelea kunywa. Andy akawa disappointed sana, akaamua kwenda kwenye friji. Alipofungua friji, ghafla akavunja mlango wa friji. Watu wote wakafurahia kwamba nguvu za Andy ni kuwa na nguvu za ajabu. Basi akaanza kuonyesha mbwembwe kwa kutumia nguvu zake. Mara akabeba kochi na juu ya kochi kulikuwa kumekaa watu. Kwa kuona yale, Jane akaamua kuondoka zake moja kwa moja. Jane akaenda nyumbani kwa mpenzi wake Luke, lakini kwa muda sasa Luke amekuwa hajibu meseji zake. Alipoingia ndani akakuta jamaa yuko na mtoto mwingine. Jane akahuzunika sana na hakujua nini afanye tena. Baada ya muda kidogo, Luke akambeba mpenzi wake na kuondoka naye, akaenda kumwacha na kurudi. Alivyorudi akamkuta Jane. Jane naye akalazimisha abebwe. Luke akambeba Jane na akaenda kumwacha mtaani. Akamwambia yeye hawezi kuendelea kuwa mpenzi wake, na kuanzia siku hiyo mapenzi yao ni basi. Jane alihuzunika sana, aliumia mno. Baada ya maumivu yale, Jane akiwa njiani akaamua ampigie baba yake, maana baba yake ndiye aliyekuwa mfariji wake. Lakini akashtuka kuambia baba yake amefariki siku kadhaa zilizopita. Siku iliyofuata Jane na Kelly wanaamua kwenda hospitalini kucheki kama hospitalini wanaweza kumsaidia Jane kupata nguvu zake. Walipofika walipewa gharama kubwa sana kiasi ambacho Jane asingeweza kulipa. Wakaamua kuondoka. Usiku ule ule Jane alipolala, ghafla yule paka akabadilika na kuwa mtu. Jane akashtuka kutoka usingizini. Yule paka ghafla akarudi kama paka tena. Sasa dada Jane akaamua kuzitafuta nguvu zake kwa nguvu. Siku moja wakaenda na marafiki zake mgahawani. Jane akaamua kula pilipili nyingi sana ili apate stress, maana walijua akipata stress anaweza kugundua nguvu zake ziko wapi. Lakini pilipili zikamzidia sana, akakimbia mpaka dukani. Alipofika dukani akachukua chupa ya maziwa akaanza kunywa kwa haraka. Watu waliokuwa karibu wakamshangaa na kamera zikamwonyesha akifanya tukio lile la ajabu. Jane aliona aibu sana akaondoka. Siku iliyofuata Kerry akampeleka Jane kwenye hospitali nyingine, lakini Jane hakutaka kwenda hospitali yoyote. Kerry akambeba Jane na kumlazimisha waingie hospitalini. Kumbe nguvu za daktari zilikuwa ni kuwafanya watu wasikie mziki kulingana na asili yake. Jane alipoanza kuongea na daktari, mara mziki wake unabadilika na kuwa wa kumtuliza. Yule dokta akamwambia Jane, Jane, jino lako linatakiwa kutibiwa. Baadaye walivyoanza kumtibu Jane jino lake, ghafla mziki wa Jane ukabadilika na kuwa mziki wa kutisha sana. Dokta akampa kidonge cha kutuliza maumivu. Sini inayofuata inamuonyesha Kash akiangalia application za watu walio apply kuwa superheroes. Lakini kwenye chumba kingine yule paka anabadilika tena na kuwa binadamu, lakini anapata tabu sana kutembea kama mwanadamu, kitendo ambacho kinamfanya Kash ashtuke na kwenda kumcheki, lakini yule paka anabadilika tena kwa haraka na kuwa paka. Sini yetu inarudi tena kwa Jane kule hospitalini. Jane anaonekana kama hayuko poa kabisa, lakini huo ndio uliokuwa mpango ili apate stress nyingi. Labda akipata stress yeye pia atagundua nguvu zake. Mara ghafla mtu anasimamisha gari na kumteka Jane na kumweka kwenye buti la gari, lakini baadaye kumbe alikuwa ni Kash. Kash aliamua kufanya vile ili amwongezee Jane stress. Kerry na Kash wanaamua kwenda kwenye mgahawa wamwache Jane ndani ya buti la gari ili apate stress zaidi. Lakini Jane akiwa ndani ya gari anatoa simu yake na kutuma voice note kwa Luke akimwambia kuwa anampenda sana na yeye bila Luke hawezi kuishi kabisa. Muda huo Kari na Kesho akiwa ndani ya mgahawa wanaamua kuangalia nje. Wanavyoangalia nje tu wanaona gari lao linabebwa linaondoka. Kash analalamika sana, anasema hili gari sio langu, hili gari ni la mama na mimi sina leseni, tunafanyaje kulipata gari hili? Kumbe gari lile lilichukuliwa na watu wa city. Ili kulipata lazima uende na document manispaa na lazima uwe na leseni. Hilo likawa jambo gumu sana. Wawili hao wanaamua kwenda kuliiba hilo gari. Kabla hawajaiba gari, wanagundua kuwa hawana funguo. Funguo waliziacha ndani ya gari na gari limefungwa. Basi wanaamua kumpigia simu mdogo wake na Jane, yani Andy, ili aje kuwasaidia. Andy anavyofika hapo, anaamua kutumia nguvu zake kung'oa mlango wa buti. Muda huo huo, mama yake Jane, yani Mary, pamoja na mpenzi wake Ian wanaamua kuja kuwachukua kutokea hapo. Wakiwa ndani ya gari, Jane anakumbuka kuwa alituma voice note kwa Luke. Anampa simu mama yake ili aweze kufuta voice note hiyo, lakini ghafla mama yake anachanganya mafaili. Simu inajiconnect kwenye Bluetooth na ile voice note inaanza kuplay ndani ya gari. Jane anaona aibu sana, maana aliongea vitu vya ajabu ndani ya voice note hiyo. Scene inayofuata, Jane anaingia chumbani kwake. Alivyoingia chumbani kwake tu akaamua kuvua nguo zote na kuanza kujipiga picha za utupu ili aweze kumtumia Luke. Mbele yake yule paka anabadilika na kuwa mtu tena. Jane anashtuka sana na kukimbia nje ya chumba chake. Anawakuta Cash na Kerry, anawaambia, jamani, nimezidiwa nguvu zangu, nikimwonyeshea mnyama yoyote matiti yangu anabadilika na kuwa binadamu. Lakini yule jamaa anatoka chumbani kule na kusema, jamani, mimi nilikuwa binadamu lakini nikajikuta nimekwama kwenye mwili wa paka. Yule bwana akaamua kwenda kumkumbatia Cash kwa furaha, kwa maana amerudi kuwa binadamu tena, na sasa binadamu wa kawaida wanaweza kumuona. Wakaamua kumweka bwana huyo kitimoto na kumuuliza maswali mengi sana. Yule bwana hakuweza kukumbuka kitu chochote, akakumbuka kitu kimoja tu, kuwa aliweza kuishi kwenye mwili wa paka kwa miaka 3. Jane akawashauri wenzake wamwache bwana huyo hadi pale atakapopata kumbukumbu. Muda huo huo Jane akapata message kutoka kwa Luke. Luke anasema, nimeona picha zako, nadhani hauko sawa, unahitaji kutibiwa. Jane akaona aibu sana kwa kitendo kile alichokifanya. Siku iliyofuata inamuonyesha yule jamaa akiwa amesahau kila kitu, maana alikaa muda mrefu sana kama paka. Sini inayofuata inamuonyesha Kerry akiwa kazini kwake, na siku hiyo walikuwa na kazi ya mwanamuziki mmoja aliyefariki. Baada ya kumaliza kazi hiyo, meneja wa muziki akamfurahia sana Kerry na alijua kuwa Kerry angekuwa ni mtu bora sana kwenye biashara yake. Akaamua kuongea na Kerry ili ampe kazi. Kerry akafurahia sana, akakubali hiyo kazi. Na kazi ya Kerry itakuwa ni kufanya wasanii waliokufa waweze kufanya nyimbo. Basi siku hiyo Kerry akaenda moja kwa moja hadi studio. Kabla ya kusaini mkataba, akampigia rafiki yake Jeni. Akamwambia, Jeni, nakuomba uje haraka, kuna kazi huku, nitakupa pesa. Jambo hilo likamfanya Jeni apate idea ya kujifanya kama meneja wa Kerry, kitu ambacho kilimfanya Kerry akasaini mkataba mzuri sana. Baada ya kusaini mkataba, Kerry akaanza kazi, lakini kila alichojaribu wala hakufanikiwa. Hakuna msanii aliyefariki aliyempa majibu mazuri. Majibu yote aliyoyapata yalikuwa ni mabaya na hata meneja hakuyafurahia. Mwisho wa siku meneja akaamua kumfukuza kazi. Sini iliyofuata ilikuwa nyumbani kwao. Cash alikuwa akiendesha interview ya watu walio apply kuwa superheroes. Wakiendelea na interview, akaja kijana mmoja anaitwa Sebu. Sebu alikuwa na uwezo wa kuwaita viumbe wa ajabu, ingawa alikuwa hawezi kuwa control. Ghafla akafanya samaki aje sebureni kwa kupitia dirishani. Uwezo wa Sebu haukuwa wa ajabu sana, lakini Cash akaamua kumsajili Sebu kwa sababu familia ya Sebu ilikuwa ina pesa nyingi sana. Uwezo wa Ade ulikuwa ni kupita kwenye vitu, yaani kwa mfano anaweza kupita katikati ya ukuta uliojengwa. Ingawa siku hiyo mkono wake uligandia kwenye ukuta, lakini Cash akamsajili pia. Mwanamke mwingine alikuwa na uwezo wa sumaku, aliweza kuvuta kila kitu cha chuma mle ndani, lakini Cash hakumtaka mwanamke huyo. Lakini pia Cash hakuwataka watu wengine kadhaa, mfano jamaa aliyeweza kubadilisha kila kitu kwenda kwenye PDF, na mwingine aliyetoa miale ya leza isiyokuwa na madhara yoyote, na wa mwisho alikuwa ni Grego. Grego alikuwa na spidi ya ajabu sana, alikuwa anaweza kwenda mbali sana na kurudi kwa haraka. Na sasa Cash akawa amepata superheroes na wakafanya kikao chao cha kwanza kama superheroes. Jioni ile yule mwanamke wa sumaku akarudi pale nyumbani, alikuwa amesahau mwamvuli wake. Yule jamaa wa paka alienda kumfungulia mlango, lakini alipofungua mlango akajikuta amenasa kwa mama yule. Watu wa mle ndani wakashangaa sana, wakasema huyu jamaa mwili wake ni wa chuma, lakini wakaamua kumpeleka hospitalini. Walipofika hospitalini, daktari akagundua kuwa aliyekuwa akimiliki paka yule alimwekea chip ili aweze kumtrack akipotea. Walipofuatilia nyumbani kwa mmiliki wa paka yule, wakagundua yule bwana amefariki siku kadhaa zilizopita. Sini inayofuata, Kerry na Cash wakiwa kitandani wanafanya mambo yao. Mara Cash anapata SMS kutoka kwa superheroes, wanamwambia kuna mission wanatakiwa kwenda kufanya. Basi jamaa anakatisha utamu na kumwambia Kerry kwamba kuna jambo la muhimu zaidi anaenda kulifanya. Kerry anakasirika sana. Cash kuona hivyo anaamua kurudisha muda nyuma ili aweze kumwambia maneno matamu Kerry, na baadaye Cash anaondoka. Kerry ana mind sana, anachukizwa sana na tabia ile, anaenda kumfuata Jeni na Jeni anagundua kuwa Kerry hajapata utamu siku nyingi sana. Jeni anamshauri, kwa nini usimtafute Gordon? Gordon ukimgusa tu unafika kileleni. Lakini Kerry anamwambia, hapana, mimi naogopa sana kuchiti, siwezi kuchiti. Siku iliyofuata Jeni anaamua kwenda tena hospitalini kutafuta nguvu zake, lakini alipofika akakaa kwenye kochi, akakutana na msichana mwingine mwenye miaka 21 ambaye pia Hajagundua nguvu zake. Wakaanza kupiga stori wawili hao. Baadaye wakaamua kwenda kwenye mgahawa. Walipokuwa hapo, wakamwona mwanamke mmoja mwenye uwezo wa kubadilisha rangi za nywele zake. Kwa wivu, wawili hao wakaamua kwenda kukata nywele za yule dada, lakini walipogeuka wakaona nywele za yule dada zimekuwa ghafla na kurudi kama zilivyokuwa, na ndipo walipogundua walikuwa wamekata nywele za mtu mwingine. Kwa aibu wakaamua kukimbia na kuondoka. Ilipofika usiku, wawili hao wakaachana. Jeni akaamua kurudi nyumbani kwake. Alipokuwa njiani, Jeni aliwaza mambo mengi sana. Hakuwa na nguvu wala hakuwa na mpenzi, maana Luke alimkataa. Alipokuwa akiendelea kutafakari, akakutana na yule jamaa aliyekuwa paka. Yule jamaa alimuona Jeni akiwa na huzuni sana, akamkumbatia. Wawili hao wakaanza kukiss, na ndipo penzi lao lilipoanzia. Wakapendana sana kuanzia muda huo. Usiku huo wakarudi nyumbani na wawili hao wakafanya mambo yao kama kawaida. Lakini siku iliyofuata mwanaume yule akaenda dukani kununua vitu vya kutumia nyumbani. Mara ghafla kuna mtoto aliyekuwa na mama yake akamwambia mama yake, "Mama, mama, baba yule." Yule mwanamke alivyogeuka na kumwangalia mwanaume yule akashtuka. Kumbe miaka 3 iliyopita yule mwanaume alivyobadilika kuwa paka alikuwa ameacha familia. Na movie yetu inaishia hapo. Asante sana kwa kufuatilia chaneli yetu. Tafadhali subscribe.